Kwanza kuna upotoshaji mkubwa sana kusema kwamba Chadema ni wanufaika wakubwa sana wa maridhiano. CCM ndio wanufaika wakubwa sana wa maridhiano, kwa sababu hata mataifa mbalimbali huko nje nchi wafadhili walikuwa hawaielewi kabisa CCM, na ndio maana nyinyi mnakumbuka sana waandishi wa habari kwenye mkoa wa Songwe mlikuwa mnaona mabango ambayo yalikuwa yamewekwa kati ya Mbowe na Mheshimiwa Samia. Hatukuweka sisi yale mabango, waliweka CCM kuionyesha dunia kwamba sasa hivi demokrasia iko vizuri, tunahusiana vizuri na wapinzani, kwa hiyo tunaendelea kujenga nchi pamoja. Kumbe ilikuwa ni ulaghai na uongo ambao ulikuwa unatumika. Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba wale wafungwa ambao walikuwa ndani mle, CCM wanajua kwamba wale watu walikuwa hawana makosa, walisingiziwa. Kwa hiyo hata kutoka ilikuwa ni halali yao, kwa sababu hawakuwa na kesi yoyote. Wale sio wauaji, wala sio wezi, wala sio majambazi. Kwa hiyo CCM wanajua kabisa kwamba kile ambacho walikuwa wanakifanya sasa kilistahili, na sio kwamba labda walifanya kama labda ni kunufaika kwa Chadema. Tulitarajia kwamba hilo jambo litakuwepo kwa sababu walikuwa hawana namna yoyote ya kuweza kufanya zaidi ya kuachia na kuendelea kuwa huru. Kwanza tunataka tuwaambie vyama vya siasa wengine ambao wanapinga maandamano ya Chadema. Sisi hatujaenda kuomba ushirikiano na chama chochote. Hatujaomba ushirikiano na chama chochote kufanya maandamano. Na ndio maana kamati kuu ya chama kupitia mwenyekiti wetu taifa wametoa msimamo huo kwamba wanataka wanachadema wote na Watanzania wote ambao Watanzania wote ambao wanafahamu kwamba nini ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo wanaomba watuunge mkono, lakini hatujapeleka maombi kwenye vyama vya siasa. Lakini kikubwa kingine ambacho viongozi wa vyama vya siasa wanatakiwa kujua, maandamano hayana macho. Maandamano hayana cha kusema kwamba hawa ni Chadema, hawa ni wote tutashiriki maandamano kwa njia nyingine, kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo sisi tunachotaka kuambia ni kwamba kama wao hawawezi kushiriki maandamano, wanapaswa kukaa kimya. Wao sio wasemaji wa chama cha Chadema wala sio wasemaji wa wanachama wa Chadema. Wao wakae kimya kwa sababu wana chama chao, wana katiba yao na mambo mengine wanayo. Kwa hiyo wale sio kwamba wanaweza katuongoza sisi tufanye nini. Sisi ni chama ambacho kimesajiliwa kisheria, kina viongozi, kina taratibu zake, kina katiba. Kwa hiyo hatufanyi kazi ya kukiongoza hiki chama kwa kufuata vyama vingine. Kwa hiyo tutafanya maandamano kuhakikisha kwamba haki inatendeka na haki lazima ionekane. Sisi tuko tayari, na ndio maana misimamo yetu tumeshasema kwamba unajua lazima tufike mahala tuelewe. Kama sisi tumeshatoa matangazo kwamba tutafanya maandamano, alafu mkuu wa mkoa anataka kufanya usafi. Kwanza jambo la kwanza tunaona kwamba ni kama ushamba fulani hivi, kwa sababu hauwezi kutuzuia kwa sababu ya usafi. Tunaelewa kabisa usafi unaanza saa 2 asubuhi, labda unaisha saa 4. Na sisi tunapenda usafi, lakini siku hiyo itakuwa ni special kwa ajili ya maandamano. Tutafanya maandamano kutoka ambako tumesema tutaanzia mpaka tutakapokwenda kuishia kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sisi tutafanya maandamano siku hiyo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kama atatumia majeshi kufanya usafi, hilo ni jukumu lake, kwa sababu tunachojua sisi majeshi yana kazi yake. Kwa hiyo kama majeshi yanaweza kufanya usafi, basi hata halmashauri zetu tunaomba hao wanajeshi waendelee kufanya usafi katika maeneo mbalimbali kwenye nchi hii. Lakini kwa kweli tunalaani jambo hili kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekosa nidhamu, anataka kuzalisha jeshi letu, kwa sababu jeshi tunajua lina majukumu yake, na ndio maana hatuoni nia safi na thabiti ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kweli anataka kufanya usafi. Tunachokiona anataka kupinga maandamano ya Chadema, lakini sisi tutafanya maandamano siku hiyo.